Shukrani. Sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano na viongozi wote wa Kamati ya Maridhiano, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, ndugu yangu rafiki yangu Mahenge, Mheshimiwa Naibu Waziri mwanangu Mavunde, Mheshimiwa Naibu Msajili wa Vyama vya Siasa, waheshimiwa mabalozi na waheshimiwa wanasiasa wenzangu wote mliopata fursa ya kuja hapa, waumini wa Tanzania wenzangu, itifaki imezingatiwa, lakini kwa umuhimu wa pekee naomba kusema natambua uwepo wa mzee wetu, ndugu yangu, mwenzangu, kaka yangu, Mzee Butiku. Hongera sana kwa jinsi unavyoendelea kuwa msomeshaji wa kuacha urithi wenye uradhi wa maono kwa ustawi na maendeleo ya kizazi cha leo kwa manufaa ya vizazi vijavyo. Hongera sana Mzee Butiku. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikirejea katika dhumuni la kikao hiki, naomba kupongeza mbiu ya kamati ya maridhiano. Mbiu hii ni dua na kuisema unazungumza na Mwenyezi Mungu. Hongereni sana. Tanzania ni yetu, amani kwanza, dini mbalimbali, upendo na amani, tenda haki. Asanteni sana. Duniani kuna dawa ya kufubaza ugonjwa wa ukimwi, lakini si tabibu ya ugonjwa wa ukimwi. Na hivyo basi tunaendelea kupata nasaha ya kujikinga tusipate madhira ya ugonjwa wa ukimwi. Lakini hilo ni janga la dunia. Baba wa Taifa ametuachia nasaha inayosema kwamba Watanzania hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya hayapo. Narejea kwa umuhimu wa pekee. Watanzania hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya hayapo au kwa kutumia mbiu za falsafa za kuyafubaza, lakini yapo. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipiga msumali akasema, Watanzania sio wajinga. Watanzania wanaweza wakakaa kimya, lakini wewe unayeongea wanakupa jina kubwa jinga. Watanzania wanaweza wakakaa kimya, lakini wewe mtu mzima au kiongozi unayeongea wakakupachika jina la utani ukaitwa kubwa jinga. Kwa nini nimesema maneno haya? Maneno haya najua hayana radha tamu, lakini kama una ugonjwa wa malaria huwezi ukaondoa ugonjwa wa malaria kwa radha tamu ya machungwa, lazima utumie radha chungu ya kwinini ndipo itatoka malaria. Mie bado mdogo kwa mzee Butiku, lakini na mie nimesonga, niko alasili. Nina deni La kumtendea haki Mwenyezi Mungu ambaye mpaka leo ananijalia umri huu na ananijalia siha bora, ananipa afya, ananipa kauli, ananipa pumzi nitimize wajibu wangu alionilelea, akanikuza, akaniambia ninakupa hekma kwa sababu hakuna chuo kinachofundisha hekma, nakupa busara kwa sababu hakuna chuo kinachofundisha busara. Nenda katende haki. Na akanihusia, heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi. Kwa hiyo viongozi wote na viongozi wenzangu, popote tulipo, tujitahadhari na hatari ya kujikwaa ulimi ukawa wewe ni mafuta ya taa kwenye moto, ukachochea moto ukalipuka, ukatengeneza janga. Maridhiano haya nayapongeza kwa sababu mna mbiu inayosema tenda haki ulinde amani yetu. Huwezi ukapata amani kama hakuna haki. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar yalisababishwa na dhulma, hapakuwa na haki. Volkano likalipuka chini ya jemedari hodari mzalendo aliyelelewa na akatunzwa na Mwenyezi Mungu, akaambiwa kaokoe waja wangu. Mapinduzi matukufu yakatendeka, haki kazaliwa, wakakomboleka watu ambao walikuwa hawana haki. Dumisheni mahubiri ya haki, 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 kwa sababu ukiwa na haki una thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Nimeona hili nilihimize kwa sababu dhumuni la kongamano hili ni dua na kumpongeza rais wetu na kutoa nasaha kwa wanasiasa ili uchaguzi wetu uwe na amani, uwe na utulivu na uwe na matarajio ya mbiu aliyoitoa Mheshimiwa Rais. Baraza hili na uongozi huu na kongamano hili mnakuhimiza uchaguzi uwe wa uwazi, uwe na ukweli, uwe na haki na uwe na usawa, ili tukamilishe dhamira njema ya Mheshimiwa Rais aliyoitangaza kitaifa na kimataifa. Lakini usione chaelea kimeundwa. Usione chaelea kimeundwa. Kwa hiyo basi nafarijika sana kuwa na baraza hili la maridhiano kwa sababu linaendana na baraza la vyama vya siasa. Sisi ni jukwaa la kukutanisha mawazo ya wanasiasa na fikra za taasisi mbalimbali, tutengeneze makutano ya kunufaisha ustawi na maendeleo ya jamii, ustawi na maendeleo ya uchumi wetu, ustawi na maendeleo ya wananchi wote. Kwa hiyo nawapongeza kwa sababu mnatusaidia sie baraza la vyama ambao tuna bahati mbaya, tuna mwaka mzima baraza letu halijakutana, na nawataka radhi wanasiasa wote, si kwa sababu ya matakwa binafsi, lakini kuna matendo yanayoitwa udhuru. Kwa hiyo sintayasema kwa sababu muungwana, kila jambo la kuna mambo ya uvunguni na mambo ya sebureni. Mheshimiwa Mwenyekiti, duniani kote tafsiri hutegemea utashi wa nia njema au utashi wa nia ovu ya mtoa tafsiri. Napenda kuambieni kwa niaba ya vyama vya siasa 19, dhamira ya vyama vya siasa ni ujenzi wa ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa letu, na usalama kwa tunu za taifa letu ambazo ni umoja, amani, upendo, muungano wetu na kadhalika. Vyama vyote. Lakini naomba niseme, mvaa viatu ndiye anayejua maumivu ya vidole vyake. Mvaa viatu ndiye anayejua maumivu ya vidole vyake, na jirani hawezi kujua homa ya mwanao uliyempakata mama mzazi. Naomba nikwambieni tu, palipo na mawasiliano pana suluhu.
Hongereni kwa nyinyi ni baraza la maridhiano la pande mbili za shilingi. Sisi wanasiasa ni upande mmoja wa shilingi na upande wa pili wa shilingi ni serikali. Tukiwa na makutano ya mawasiliano, nina uhakika hakuna sintofahamu. Naomba nitumie fursa hii kuipongeza Tume ya Uchaguzi ya Taifa na kupongeza jaji wa Mahakama ya Rufaa, jaji mstaafu Kaijage. Hongera sana pamoja na mkurugenzi wako Dr. Mahera. Hongereni makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi pamoja na makamishna wote. Mmefanya kazi kubwa ya kunawirisha, mna dhamira njema ya kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa wa amani na utulivu, kwa sababu mnatenda kazi ya kukutanisha na kuweka mitazamo iwe na makutano, iwe ya kufanya kazi za kunawirisha kazi za udobi. Mmetukutanisha vyama vya siasa, mkatukutanisha na taasisi za serikali, IGP alikuweko pale, PCCB, Immigration na wengineo wote. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na kupongeza IGP Sirro kwa kuwa mkweli, na Mwenyezi Mungu anapenda watu wanaosimamia ukweli na ndio wanaopata thawabu ya Mwenyezi Mungu. Ulisema, ulinasihisha, ukasema Tume ya Uchaguzi fanyeni kazi yenu, msije mkatuingiza kwenye migogoro. Lakini naomba niseme Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanatenda dhamira njema, lakini kwenye mti mmoja kuna maembe yaliyooza na maembe ambayo hayajapevuka na mengine yameiva. Naiomba TAMISEMI iheshimu kongamano la maridhiano na dua watakayoisoma leo, kwa sababu TAMISEMI mnakaa kimya, madisi wakikosea hamwachukulii hatua, na madisi wanapokosea wanatoa taswira potofu dhidi ya serikali kitaifa na kimataifa. Rais Magufuli hajawatuma. Wako watu wanatafuta kiki, wanaojipendekeza, wanafiki wasiokuwa na udhu katika matendo yao, halafu wanasema mimi mzalendo. Uzalendo gani wa jehanamu? Kongamano hili limetukutanisha na litakalo Mwenyezi Mungu ndilo linamfika binadamu. Mwenyezi Mungu kasema patakuwa na kongamano. Mwenyekiti wa baraza utapata fursa, kakemee maovu na sifia mema. Nawashukuru sana Baraza la Maridhiano. Naikumbusha TAMISEMI, kumbukeni uchaguzi wa serikali za mitaa ulichafua taswira ya Tanzania na ulimchafua rais wetu. Palikuwa na watu waliotenda maovu ya kutafsiri, wanatafuta tafsiri kwamba ni wazalendo na ndingao kinga kwa ya upendo mkubwa kwa Rais Magufuli. Niacheni uongo huo. Rais Magufuli si mnafiki na hana huruka ya unafiki. Rais Magufuli anapenda ukweli, ndio huruka na silka yake. Tendeni mema ya kujenga historia ya Rais Magufuli. Tendeni mema ya kujenga legacy, urathi atakaouacha baada ya miaka 10, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. We DC unasababisha taswira potofu. Na nyie ndugu zangu wana CCM, mkikaa kimya inakuwa kama mmewatuma. Baba akiona mwanaye anamtukana mtu mbele yake barazani, baba akikaa kimya maana yake mtoto wake kamtuma kumtukana jirani. Maneno yangu sio radha, hayana radha tamu ya machungwa. Radha yangu ya maneno ni kwinini nitoe malaria. Nimeona niyaseme haya na nitende haki kwa Mwenyezi Mungu. Nisipotenda haki kwa Mwenyezi Mungu aliyenipa umri mpaka leo wa miaka 70, nitakuwa namkalifisha nafsi kijana anayetegemea apate kisomo kutoka kwa mtu mzima anaitwa isiyokongwe haivushi.
Nimeona haya niyaseme. Mzee Butiku, umesema jambo moja kubwa sana. Ukiwa na vijana hukosi la kujifunza, na vile vile ukiwa kwa watu wengi hukosi la kujifunza. Na kwa kweli ulimwengu tunao uishi hivi sasa, kusameheana kumekuwa ni kitu adimu sana. Kusameheana kumekuwa kitu adimu. Kukomoana ndio limekuwa zao kubwa. Kila muumini wa dhehebu, sio mashehe na maaskofu, tuendelee kukosoana kwa sababu ni kuimarishana, sio kusengenyana. Hauwezi mkawa na maridhiano kama mnasengenyana. Tukatae akhira ya jahannam ya Ibilisi, twendeni akhira ya malaika wa Mwenyezi Mungu ambayo inasema ukweli ni hakimu wa ukweli, na asimamia ukweli, na anayesimamia ukweli ana thawabu za Mwenyezi Mungu. Na kwa Mwenyezi Mungu ateteaye ukweli na asimamiaye ukweli ana thawabu, na hata akifanya kosa moja ahera milango yake itafunguliwa, atapewa onyo na Mwenyezi Mungu, ataambiwa karibu, lakini ulikuwa na mema. Kwa nini kusameana kunafifia? Ubinafsi, umimi, usisi. Na waomba viongozi wote wa serikali ambao wana wajibu, naunga mkono kauli ya IGP Sirro ya kwamba kila aliye na wajibu atimize wajibu wake kwa ukweli. Ni heri kanuniwa na Rais Magufuli kwa kusema ukweli, kwa sababu hakuna binadamu anayependa radha ya kwinini. Hakuna, hata mimi sipendi. Mama yangu alikuwa akinishika nikitaka kuchoma sindano nalia ngwee, lakini dawa inaingia. Ninakuombeni, tunapokosoana tutumie lugha sahihi. Jambo hilo tu. Na Rais Magufuli ukitaka kumkosoa tumia lugha sahihi. Lugha za masihara kama wanazofanyana Wazaramo na Wakwere au Waruguru watani zetu na Wakwere, kwa Msukuma hilo halijui. Kwa hiyo mtusamehe sisi Wasukuma, kauli za masihara masihara, hususan tunapokuwa shambani hatuzipendi. Kauli za masihara tunazipenda ngomani. Rais Magufuli yuko shambani analima, usimpelekee kauli za masihara, hatakufahamu. Akimaliza miaka yake mtanie, au ukimkuta kwenye burudani mtanie. Nimeona hili niwasaidie kumfahamu rais wetu. Rais wetu hapendi maneno matamu matamu ya kufubaza. Unafubaza nini? Unataka kuwa dawa ya ukimwi? Nimeona haya niyaseme kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu Mzee Butiku kuishi kwingi kuona mengi. Kuna binadamu akisaidiwa akipata mafanikio anasahau waliomsaidia kufanikiwa. Mtoto umezaliwa na babako unafanikiwa, unaitwa profesa na magari matano, babako unashindwa hata kwenda kumhudumia. Laana. Maana yangu nini? Asiyeweza kusifia ya mwenzake na ya vivyo hivyo na ya kwake hayatosifiwa. Mchoyo wa kusifia ya mwenzake huyo ni sawasawa na moto unaokula kuni. Napenda kuwaunga mkono kusema Dr. John Pombe Magufuli alisimamia vizuri vita dhidi ya korona. Hongera sana na hongereni kwa kuendelea kuikumbusha jamii, kwani mtenda mema hulipwa mema. Ndugu zangu, kila upendacho wewe Mwajuma si lazima kipende. Ndio maana akasema kipendacho roho ni dawa, chongo inaitwa unaweza kaita kengeza. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi ni ushindanishaji nguvu za hoja, na mfumo wa vyama vingi ni kazi ya udobi wa kung'arisha ustawi na maendeleo ya wananchi. Mfumo wa vyama vingi ni kushindanisha dawa, dawa ya kuondoa maumivu, Kama ilivyo Panado, kuna Olfeni, kuna Salimia, kuna Kafeno, kuna Aspro. Kwa hiyo ndio maana ya mfumo wa vyama vingi, na uchaguzi unapofika tunakwenda kuuza ubora wa dawa, kama ambavyo wanashindanisha Nissan mpya na VX8 inavyokwenda kushindanishwa. Wanaposhindanisha magari, ubora wa magari, hawatukani wateja. Na sie wanasiasa, naomba niwakumbushe tu, tukashindanisheni utamu wa nguvu za hoja, tukashindanishe utamu wa nguvu za hoja. Lakini na nyinyi serikali, wanasheria wana lugha zao, madaktari wana lugha zao, na wanasiasa tuna falsafa na tuna lugha zetu. Kitoweo bila chumvi hakuna kionjo. Kitoweo bila chumvi hakuna kionjo. Na ukitia pilipili manga kwenye biriani inalika, ina ladha tamu. Na wanasiasa tuna vionjo vyetu. Ninaambiwa muda, lakini mgonjwa akienda kwa daktari anapewa muda ajieleze hadi amalize maumivu yake. Kwa hiyo na aliye na subra yuko na Mwenyezi Mungu. Utasikia lini nisipoongea leo? Kwa hiyo ninaomba msione falsafa na mbiu za kisiasa ni mchezo wa karata, mzungu wa pili kwa mzungu wa tatu, mzungu wa tatu kwa mzungu wa nne. Turufu za kisiasa isibadilishwe tafsiri kwa matakwa yako. Huwezi daktari tafsiri yako kaibadilisha ukaita hasi kwa sababu we mwanasheria. Wanasiasa ninasema tuwe na lugha za staha, tukitumia mbiu zetu, falsafa, vijembe. Hata kwenye kanga kuna vijembe, ni masomo. Tusigeuze kila atakalosema mwanasiasa kwamba ni uchochezi. Nini maana ya uchochezi? Kwa mwanasiasa tunakwenda kushindanisha kauli mbiu zetu, na kuna vijembe. Ni nani, chama gani ambacho hakitumii vijembe? Chama gani? Semeni katika vyama 19. CCM ana vijembe. Marehemu Komba, Mungu amweke mahali pema, alikuwa anaimba wapinzani wako wapi waje tu hapa tuwachinje. Alikuwa sio ina maana ya kuwachinja, kuwatoa roho, maana yake wanyimwe kura, wasipate kura, wachinjiwe kwa kura. Sasa ukianza kusema wimbo wa ule ni kichochezi cha kumwaga damu, ni yako. Muuliza aliyesema alikuwa na dhamira gani? Mmekazana kila siku. Oh, kauli mbaya, kauli mbaya. Ni nani mwenye kauli mbaya? Mimi ndio mwenyekiti, niambieni. Hakuna binadamu aliyekamilika nafahamu. Na nimeasa kujikwaa ulimi ni mbaya, heri ujikwae kidole kuliko kujikwaa ulimi. Hata CCM anajikwaa ulimi. Msema ukweli, mpenzi wa Mungu. Nimeona haya ni yaseme ambayo yanaendana na siasa. Kwa nini nimeyasema? Kwa sababu duniani werevu hutembea na hoja zenye hekima na busara. Werevu hutembea na hoja zenye hekima na busara. Na ikumbuke kwamba hekima ya mtu haina uhusiano na madaraka ya mtu. Unaweza kukuta mtoto mdogo ana hekima kuliko profesa wa mahesabu, kwa sababu ni tunu ya Mwenyezi Mungu. Na hakuna chuo cha kutoa tuzo ya elimu za vipawa vya Mola wetu, hakuna. Nyerere anaishi kwa sababu katika fikra za Watanzania, kwa sababu ya ukweli wa nafsi yake na moyo wake aliyokuwa akiyazungumza, na ndio maana tunaendelea kumwenzi na kumshukuru. Hayati Karume wanaendelea kumwenzi na kumshukuru wana mapinduzi wote kwa sababu ya dhamira yake iliyokuwa ni thabit na madhubuti kwa maslahi ya ukombozi wa Zanzibari. Ndugu zangu, naiomba serikali ikumbuke ya kwamba mfumo wa vyama vingi umeanzishwa na Chama cha Mapinduzi, na mimi nilikuwa mjumbe wa NEC tulipokuwa tukipitisha tuwe na mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo kama Mmakonde haogopi kinyago chake, naomba serikali isiogope kivuli cha vyama vingi.
Ninakumbusha tena, natambua jambo moja leo, niwaambie vyombo vya dola, katika siasa kuna uongo mmoja. Anaweza watu wa CCM hawakutuma vijana kwenda kuvamia chama fulani, lakini watu wamevaa t-shirt za CCM. Aidha, kunaweza pakawa na kundi fulani limevaa t-shirt za chama fulani kwenda kuchokoza CCM ili kuwachonganisha. Naomba vyombo vya dola muwe makini sana na wale wanaoitwa kamati za ufundi za kutengeneza fitna za kisiasa. Na ikumbukwe kwamba tamasha la uongo mtamu huambukiza afya ya ukweli, japo ukweli huwa haufi. Na pale palipotangulia uongo mtamu katengeneza ukweli bandia, kugumu sana kueleka ukweli. Na ndio maana Yesu alisulubiwa kwa mambo ya uongo, na manabii na mitume wa dini zote wameteseka kwa sababu ya utamu wa uongo unaotengeneza ukweli bandia, lakini ahera Mwenyezi Mungu hana wazawadia. Ndugu zangu, uchaguzi ni kaa la moto, na kaa la moto ulikanyaga unaungua. Naomba kumalizia kwa kusema ya kwamba moto hula kuni, husda hula thawabu za Mwenyezi Mungu, unafiki hula subra ya uhimilivu wa kuhifadhi subra ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu, unafiki. Kwa hiyo sasa, wanadamu, naomba niruhusike niwe mkarimu wa kutoa zangu na hasaha ambazo leo nimezitoa, lakini ikumbuke kwamba hakuna mtu timamu atiaye miiba katika njia ya kutoka nyumbani kwake na kurejea nyumbani kwake. Hakuna mtu mwenye akili timamu. Na nimeyasema haya kwa sababu siasa za uchaguzi ni kaa la moto. Naomba kuhimiza tupendane na tustahimiliane. Uchaguzi huu utakuwa wa haki kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu. Lakini punje moja kwenye pilau au biriani, punje moja ya mchanga ikiharibu tu radha ya meno, unaacha kuila ile biriani. Na waomba na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, naomba uwatie unafuu viongozi wote wa matabaka yote, waache kuwa mchanga, punje moja ya mchanga katika dhamira za Mheshimiwa Rais ya kwamba uchaguzi uwe wa amani, uwe wa uwazi, uwe wa ukweli, uwe na haki. Tufute taswira, tufute sifa ovu na potofu iliyotendeka katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mola wetu tujalie subira, tupe kuvumiliana kama walivyonivumilia mie hawa hapo viongozi wa dini ambao siku zote wanatuhimiza kuvumiliana, na wenyewe wawe mfano wa kunivumilia. Asanteni.
Huyu alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa John Shibuda. Amezungumza mengi sana, lakini kubwa zaidi hapa anasema watakapoenda katika majukwaa ya kisiasa kwenda kuomba kura, basi wakahubiri haki, haki, haki na kukosoana kwa ustaarabu.